Mashabiki wa Simba, huyu ni Kibu Dennis Prosper akiwa na nahodha wa klabu hii ya Simba Sports Club John Raphael Bocco anaonekana hapa baada ya kupata ushindi wa 3-1. Mohamed Isa huyo anaonekana hapa, Patrick Israel Mwenda anaonekana hapa. Bana, hii ni mara baada ya ushindi wa Simba Sports Club kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Coastal Union. Stori kubwa ni kuhusiana na mchezaji Saido Ntibazonkiza kuweza kufunga magoli mawili na kufikisha jumla ya goli 17 sambamba na Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa na kibarua mbele ya Tanzania Prison. Hawa ni mashabiki ambao wanasubiri kuona Saido Ntibazonkiza atatoka vipi kuelekea kwenye basi ambalo linasubiri wachezaji kuingia ndani ya basi. Nyomi kweli kweli la mashabiki liko hapa. Huyo ni Beno David Kakolanya. Mzee Kadutu. Ni kundi la wachezaji ambao wanatoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuingia kwenye basi. Huyo ni kocha Juma Mgunda akiwa anaingia kwenye basi. Mashabiki wakiwa wanamlaki. Nyomi ni kubwa kweli kweli hapa, mashabiki wakiwa wanaendelea kusubiri wapambanaji wao ambao wamemaliza msimu wa 2022, msimu wa 2023. Simba ikipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Coastal Union, Saido Ntibazonkiza akiweza kufunga magoli mawili kati ya hayo matatu, huku goli moja likifungwa na nahodha John Raphael Bocco. Anayesubiriwa hapa ni Saido Ntibazonkiza, na hapa nyuma ili ni basi la klabu ya Simba. Naam, na Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa tukio hili. Nikukumbusha sauti unayosikia hapa ni Latifa Nafi, na Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean Simba wa Bahari. Wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia KFI Securities, mabingwa hawa wa ulinzi hapa Tanzania. Wafuate pia katika mitandao yao ya kijamii ya Instagram, wanapatikana @K4S Security. Ulinzi ni mkubwa hapa nje ya uwanja wa Uhuru ambako umeshuhudiwa mechi ya mwisho kabisa mwa msimu wa 2022 2023. Ni Saido Ntibazonkiza akiwa anatolewa uwanjani na mashabiki ni wengi kweli kweli hapa nje ya uwanja wa Uhuru, wote wakiwa wanamlaki Saido Ntibazonkiza mara baada ya kufunga goli mbili leo hii na kufikisha jumla ya goli 17. Ulinzi ni mkubwa, wote wakiwa wanampa ulinzi Saido Ntibazonkiza. Na hapo Saido akiwa anaingia kwenye gari ambalo ameandaliwa hapa ni mwamba huyo wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza chini ya ulinzi mkali, kila shabiki akiwa anatamani kuzungumza naye hapa. Saido Ntibazonkiza mara baada ya kufunga magoli mawili kwenye mchezo mmoja na kufikisha jumla goli 17. Mpenja TV tuko hapa sako kwa bako kuhakikisha watu wakiwa wanafuta gari ambalo wamepanda Saido Ntibazonkiza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wamefurahishwa na kile ambacho amekifanya. Naam, shuhudia watu wanafuta gari ambalo wamepanda Saido Ntibazonkiza kwenye vioo, wengine wanafuta mbele ya gari. Hii yote ni kumlaki Saido Ntibazonkiza. Bana, mashabiki wako hapa hawataki kuondoka, walikuwa wakisubiri kumuona Saido Ntibazonkiza. Naam, gari.
Sukuma mashabiki wa Simba wanakuambia acha usitumie mafuta, wana Simba tuna nguvu, wacha tulisukume gari ambalo amepanda mwamba huyu wa Bujumbura.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.